Kama sikuwa pregnant singekutafuta Jackson. Unajua niko na mtoto, unajua mimi ni single mother, unajua everything that I give you. Eh? Juu nakupenda. Alafu after 6 months, sijui 5 months, una pack una go, text zako haujibu, hata uwezi simu yangu
Mama Kevo, huyu mtu anadanganya, huyu mtu usimwamini.
Ulichukuliwa ukawekelewa
Unaona?
uchukuangi.
Huyu unajua tutakunyorosha saa hii wewe saa hii.
nini?
Hebu, what do you want to do, mzee?
Unacheza na nani? Unacheza na nani?
Mimi unichape, huwezi nichapa.
Huyu mtu simjui.
Na hivyo ndio mmezoea.
Huwezi niharibia nyumba wewe saa hii.
Hivyo ndio mmezoea mabwana
Mimi niko
Huwezi niharibia nyumba.
za watu. Hivyo ndio mmezoea mabwana za watu.
Unajua?
Hivyo ndio mmezoea mabwana za watu.
Unajua nitakugonga, nitakugonga.
Hivyo ndio mmezoea mabwana za
Hapana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 240,000 subscribers. And of course, tuli agree na tukasema that is our target for this week only. By the end of this week, lazima tukue tumefika so that we can move forward. And of course, also we are on a challenge. If you want to see the other part of this video today, lazima tufikishe hii video 2000 likes. And I know we can do it. So if you want to see everything today, make sure you click that thumbs up so that you can get to watch everything. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
You're fine?
Yes.
I want you to say hello to angels.
Hello, hello angels.
Waambie jina.
Mimi naitwa Bwana Jackson.
Bwana Jackson.
Ndio.
Uko salama?
Niko salama sana.
Karibu sana.
Asanti.
Hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
Elizabeth here. Yeah, feeling nice and yeah, more than happy.
How are you feeling today? Are you happy to be here?
Yeah.
Mnajua hapa ni wapi?
I only know that I was invited by you, by the way, and that's all that I know about the place.
Okay.
Yeah.
Lakini niliongea na mzee kwanza, si ni kweli?
Ni kweli.
Mzee, unaelewa mambo ambayo tunafanya hapa siku ya leo?
Naelewa, naelewa kabisa. Ndio.
Tunafanya nini?
Leo tumekuja competition kidogo.
Okay.
Ndio.
Competition ya nini?
Tumekuja competition tuzungumuze jambo moja mbili kuhusu familia.
Okay.
Ndio.
So this is your partner.
Huyu ni partner wangu huyu.
Okay.
Ndio.
Mmekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani?
For about 17 years.
Wow, 17.
Yeah, because we had a courtship period of not less than 4 years. And we went ahead and we promoted our courtship into marriage.
Okay.
Yeah.
So sasa mmejuana for 17 good years.
For 17 good years, not even 17, but 17 and a half.
Hadi mnajua the exact number.
Yeah.
Ndio.
Okay. Do you have children together?
Yeah, we have two, a boy and a girl, a son and a daughter.
Okay.
Yeah.
So tutakuita mama nani?
Kelvin.
Mama Kelvin. Okay, karibuni sana Mama Kelvin na Baba Kelvin. Si ni kweli? Are you uko energetic, uko ready to win whatever is going to happen, si ndio?
Yeah, more than energetic.
Okay.
Yeah.
Naona mzee kidogo uko worried, ni kama unajua kuna mambo ambayo inaendelea hapa.
Mimi ninajua niko hapa kwa competition. Nataka hiyo pesa hiyo tuende tuongeze kufanya biashara yetu.
Okay.
Ndio.
So hapa kwa hii competition kuna mtu mwingine unafahamu?
Hakuna mtu mwingine namfahamu. Ndio.
Mimi tuliongea tu kwa simu.
Tuliongea kwa simu na nimeshukuru, nimefurahi nimekupata.
Okay, na huyu unamfahamu?
Simfahamu huyo. Ni mgeni kwangu.
Do you know this lady?
No.
Okay. Hi.
Hi to you.
How are you?
I'm fine, thank you.
Nataka usalimie angels.
Hi angels.
Uambie jina.
Naitwa Veronica, nimetoka Nyeri.
Okay. Umetoka Nyeri.
Ndio.
Wow. Nyeri kulikuwa kunanyesha. I was there the other day.
Yes, mvua ni mingi, twashukuru.
Okay.
Ndio.
So now, Veronica, you wanted to come to the reunion show na nakukaribisha sana, na ukaniambia kuna watu ambao una ama kuna mtu ambaye unataka tumpate hapa siku ya leo, na nika find out about that person na nikakuambia huyo mtu ako na familia kubwa sana, na ndio maana tuko hapa siku ya leo, si ni kweli?
Yeah. Ndio.
So ni mtu mgani huyo ambaye hapa kati yetu sisi wote wewe unamfahamu?
Nafahamu huyu. Ndio.
Mzee Jackson.
Yes.
Mzee Jackson ni nani kwa maisha yako?
Naweza anzia kidogo nikupatie story ili tusikize tukiwa wote.
Okay.
Huyu Jackson tumejuana na yeye, alikuwa amekuja Nyeri, nimekuambia mimi nimetoka Nyeri, na Jackson alikuja huko kama health worker Nyeri.
Yes. Okay.
Haya, mimi tukajuana na Jackson, akaniambia yeye anaitwa Jackson, mi anaitwa Veronica, na akaniambia kaa tunaweza juana zaidi. Mi nikamwambia I'm a single mother na niko na katoto kamoja kasichana kako 5 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa, mtoto wangu anaitwa Koi.
Okay, Mama Koi.
Ya, Mama Koi mimi sasa. Akaniambia haina shida, lakini nilimuuliza kaa yeye ako na familia. Jackson aliniambia yeye alikuwa na familia na watoto wawili, but Yes, lakini waliachana.
Alikuwa na mke na watoto wawili. Okay.
Nikamuuliza kwa nini waliachana, sikushida hata sikumbuki aliniambia aje, lakini mi nikasema it's okay because for me naona ni mtu tunaweza enda mbali na yeye.
So yeye ndiye alikukatia.
Yeah, ni yeye alinikatia.
Okay.
Sasa mi tukapendana na Jackson to an extent more than friends. Na alikuja huko Nyeri akaniambia yeye ako huko permanent. So hakuniambia ati itakuja tu, yani ati kuna siku atakuja atoke.
Hiyo ni uongo.
Mimi
Hiyo ni uongo, anadanganya huyu, simjui huyu. Simjui, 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 simjui.
Wewe. Hebu niongee.
Eleza vizuri.
Na si ameongea.
Nyeri nilikuja kazi.
Hebu niongee tafadhali.
Nilikuja kazi. Hapana, hapana, hapana. Wacha kuongea uongo.
Hebu niongee.
Utasema ukweli wewe.
Hakuna. Hakuna, mimi sikuja Nyeri, nilitumwa kuja kufanya kazi.
Utasema ukweli. Utasema ukweli, Jackson. You said you are who?
Kusaidia wagonjwa wa huko.
I'm Veronica.
Okay.
Hapana. Huwezi.
So ulienda Nyeri ni kweli?
Nilienda Nyeri kikazi, nilienda kikazi.
What a coincidence. What a coincidence.
Sikuenda nini.
What a coincidence.
Ah.
Muulize.
Nyeri na yeye na Nyeri.
Babe, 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 tulia.
What a coincidence. Jackson.
Calm down.
Nimemaliza story yangu tafadhali.
Calm down, calm down, calm down. Mimi nilienda kikazi.
Okay.
Sikukutana na mtu kama huyu kabisa kabisa kabisa.
Wewe ulienda Nyeri kufanya nini?
Nilienda kazi, kufanya kazi kwa hospitali.
Okay.
Ndio.
Okay.
Kufanya sensitization na kusaidia wagonjwa kule kiasi na watoto.
Okay.
Ndio.
So wewe ulikuwa Nyeri kikazi.
And I trusted you.
Kikazi. Ndio.
Wewe ulikuwa unajua mzee wako yuko Nyeri?
Yes, because that is our nature of our work.
Okay.
I also do work at the same sector. So, Jackson, you are this disappointing.
Aki kusema tu kweli, huyu madam mimi simjui, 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 simjui.
The lady is insane. The lady must be very insane.
Hmm? Naomba tafadhali, tafadhali.
Why is she from Nyeri and not from anywhere else?
Mimi nilienda Nyeri kikazi. Wewe utafute mtu mwenye ulikuwa naye na maneno. Mimi nilikutana naye wapi?
Nauliza.
Ilikuwa lini? Ilikuwa ni saa ngapi?
Nikuulize.
She got mad and came all the
Now naweza
Hmm?
way from Nyeri
from Nyeri nikuje
Mimi nilipoenda Nyeri,
to look for you, to look for you in Nairobi.
No way. No way.
And she left all the other men only to choose you.
mimi nilipoenda Nyeri nilipewa nyumba ya staff. Nilipewa nyumba ya staff.
Alikuchagua tu wewe kati ya hao wanaume wote akakuja kutoka Nyeri juu ni wazimu.
Mimi si Nyeri, wewe ulikuwa unaishi wapi? Mimi nilipoenda kama ofisa, nilipewa nyumba ya staff pale ndani.
Okay.
Unaweza taja mtu yeyote ambaye pale jirani anaweza liniona mimi na wewe?
So wakati alikuwa Nyeri mlikuwa mnapatana wapi?
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kama M-Pesa agent mahali.
Okay.
So alikuwa anakuja kudeposit pesa.
You cannot hide the truth for
Okay.
Unaona?
long.
Alikuwa anakuja, siwache
Hakuna pesa nilikuwa na hakuna siku hata siku
You cannot hide the truth for
kudanganya.
moja, hakuna siku moja
long.
Ngoja ma'am.
nilideposit
Alikuwa anakuja kuweka pesa kwa M-Pesa yenye nilikuwa
Ukweli imejulikana.
kuweka pesa ya nani, nilitoa wapi?
nimeajiriwa. From there ndio tulikuja tukapendana na ye.
Ma'am, ngoja. So alikuwa anakuja kwa biashara yako mara kwa mara.
Relax, relax, relax.
You have decided to
Na hapo ngoja.
Ah,
betray me.
Hebu ma'am kidogo.
no, sijakubetray.
Mara kwa mara.
Ma'am, I want us to go pole pole kwa sababu we don't know what is true and what is not. Si ni kweli? Ama you do not trust your husband?
I can no longer trust him. Yeah.
Si wewe unasema mko kwa the same kind of work.
Yeah.
Wewe what do you do?
I am a healthcare assistant.
I've never cheated, I've never cheated, I've never cheated, I've never cheated.
Ngoja mzee. Ngoja mzee, what do you do, ma'am?
I'm a healthcare assistant. Yeah.
Unafanya nini? Wewe ni nurse ama?
Yeah, nafanyanga kama yeye tu. Yeah.
Okay. So kuna wakati pia wewe hauyuko hapa nyumbani kwenyu una travel.
Yeah. That's why I understood him.
Okay. So hii ni kitu ambaye amekuwa akifanya si mara
Yeah.
Kazi yetu tunafanya hata mimi na
ya kwanza.
Tunaendanga. It is usual for us.
Okay.
Yeah.
So hata apart from Nyeri kuna pahali kwingine kwingi amekuwa akienda over.
Hata Dadaab, hata wherever huko mbali mbali, hata Mandera, Dadaab ameenda.
Okay.
Kwa hizo camps yeye huenda sana.
And you have always trusted him.
Yeah, I always trusted him also.
You have never had anything mtu anakuja kukwambia mambo kuhusu mume wako.
Yeah. Yes.
Okay.
Sikuwahi mshuku yani in short.
Sasa kwa nini siku hii ya leo unataka kumshuku na hujasikia his side of the story?
kwa nyumba huwa nakupatia hata simu.
Because the lady just explained herself.
Okay.
Yeah.
And you believe this lady?
And she told it all. But do you know why I got the guts to believe him, to believe her? Because he just said she's from Nyeri and she went to Nyeri recently.
Yeah.
Alienda Nyeri recently.
Yeah, recently.
Okay.
And the lady is from Nyeri also.
Wakati umeenda Nyeri umekaa huko kwa muda mgani mzee?
Nimeenda Nyeri kwa miezi 6 peke yake.
Miezi 6.
I'm pregnant 3 months na niko na conversation kwa simu yangu venye tulikuwa tuna date, venye tulikuwa tunafanya kila kitu. So Jackson, kindly usiniluke.
Lakini na wewe hungenijua.
Ati sige ati nisikujue.
Hungenijua hiyo time.
Ameni approach akaniambia hana bibi. Ningefanya nini?
Anakudanganya.
Okay.
Ningefanya nini?
So
You are my wife.
Aliniambia hana bibi.
Wewe ndio bibi yangu.
Hata kama utalea huyu mtoto.
Hii mahusiano yenyu.
Hakuna, enda utafute mtu mwenye mimi
Utaona,
Utamlea kama si uko.
sikujui.
utalea huyu.
Utamlea kama si uko.
Hebu tutulie
Sisi
Wewe chukuaneni
kidogo.
we are couples tuko.
mkaleane huko. Utamlea kama si uko because I will no longer entertain this nonsense.
Mimi hakuna kitu naweza
Mtachukuana muoane.
Sasa hebu
Wewe msichana, enda
Sasa hata unaweza hamia
tulia.
utafute mtu mwenye
Nyeri.
Mama, hebu tulia kidogo.
ulikuwa naye unajua.
Let me ask you something. You are pregnant right now.
ndio.
And that is why you came to Nairobi to find this person.
3 months. Yes. Kama sikuwa pregnant, sige kutafuta Jackson. Unajua niko na mtoto. Unajua mimi ni single mother. Unajua everything that I give you. Eh? Juu nakupenda. Alafu after 6 months, sijui 5 months, unapack una go, text zangu haujibu.
Mama Kevo, huyu mtu anadanganya, huyu mtu usimwamini.
Hata uwezi simu yangu
Ulichukuliwa
Unaona?
uchukuangi.
ukawekelewa juu yake.
Huyu mtu anakudanganya, anakudanganya.
Eh? We, usidanganye, usidanganye.
She raped you.
Hii niko na mimba ya miezi ngapi?
Hey.
Na huyu mtoto utalea. Mi silei.
Wewe unajua kuna kitu inaitwa DNA.
Si ndio?
Mtaleana huko.
Wewe unajua kuna kitu inaitwa DNA.
Yes, yes.
Uko tayari kufanya DNA?
Vizuri sana, vizuri.
Baba Kevin,
Wewe utafute mtu mwenye ulikuwa na yeye.
Ati
kitakuramba, it will be over soon.
Ebu Baba
tena unalook.
Utamuoa huyu.
Kevin, ebu niulize swali.
Wewe unajua
Huyu madam alikwambia ako na mimba yako?
mimi hata simjui.
Alikuwa anani blue tick. Mwisho mwisho nikamtumia voice note.
Simjui, sijawahi muona huyu simjui.
Hakuna kitu
Eh?
Utaoa huyu?
ananijibu. Hakuna kitu ananijibu hata.
Simjui, wewe ndio uko, wewe ndio uko.
I'm pregnant.
Ndoa ya miaka 17 imeisha hivyo.
Eh?
Ma'am,
Ni sawa.
Hakuna mahali imeisha.
ebu tulia,
Wacha approve.
I take
tulieni.
Wacha approve kwanza, wacha approve
it on. Nikuulize.
Sasa nataka tunyamaze kwanza.
kwanza, wacha approve kwanza.
This is my show at the end of the day. I want you guys to cooperate, okay? Let's not talk over each other, tusikilizane. Hata kama mtu amekasirika, ma'am, I want you to listen to this lady and what she's saying. Don't just be shouting here na hatujui mambo.
But she has to be very honest. She has to be very honest.
He didn't even use any protection. Ni nyama kwa nyama.
Akikataa.
Eh? Na dawa ndo hizi hakuna.
Yes.
Unajua huyu nitamnyorosha saa hii.
Uninyoroshe na hata uliacha nguo zingine kwangu.
Nitakunyorosha, nitakunyorosha saa hii. Nguo gani?
Si unajua nguo zake zote?
Huyu mimi si mtu simjui.
Niko na jacket yake.
Sikujui, sikujui.
Mama, niko na jacket yake na niko na nguo zingine za ndani zake kwa nyumba yangu.
Aliziacha kwa nyumba yako.
Aliziacha. Na kama bibi yake anajua nguo zake zote, nitatuma picha juu sijazibeba.
Hakuna picha unayo, unajua nitakunyorosha saa hii.
Nitapiga ati unichape. Unichape mimi?
Unajua nitakunyorosha saa hii wewe saa hii.
Ebu, what do you want to do?
Unacheza na nani? Unacheza na nani?
Mimi unichape.
Huyu mtu simjui.
Huwezi nichapa.
Na hivyo ndio umezoea.
Huwezi niharibia nyumba wewe saa hii.
Hivyo ndio umezoea mabwana
Mimi niko
Huwezi niharibia nyumba.
za watu. Hata umezoea mabwana za watu.
Unajua?
Unioge sasa nakwambia.
Hivyo ndio umezoea mabwana za watu.
Unajua nitakugonga, nitakugonga hapana.
Hivyo ndio umezoea mabwana za watu nyinyi.
Simama hapo.
Usiwezi niharibia nyumba, huwezi niharibia.
Niondokee.
Huwezi niharibia nyumba.
Simameni. Peke yangu venye uliniacha.
Huyu ndio bibi yangu, nitakunyorosha saa hii. Eh?
Uulize bibi yako.
Leta hii.
Nitakunyorosha, nitakunyorosha.
Usinigonge,
Nilikuwepo.
Eh?
Nilikuwepo mimi.
usinigonge mimi.
Mkiwa wawili nilikuwepo.
Nitakunyorosha. Siku
Lakini aliniambia hana bibi.
Did you see me there?
Aliniambia hana bibi.
Did you see me?
Hapana, huwezi nigonga.
Uliniona huko mimi?
Mimi huwezi nigonga.
Mkikuwa wawili uliniona?
Mbona nigonge?
Niondoke. Tafadhali, out of my sight. I don't want to see you ever again.
Nisikize, nitakunyorosha wewe.
Ninyoroshe, ninyoroshe mimi.
Ebu mama, usipigane, mzee usipige.
Mimi ninyoroshe. Hapana.
Tukichukuana nilikuwepo.
Ati si ni wewe
Sikiza,
Hata huyu,
unajua kila kitu.
sikiza, sikiza, sikiza kwanza.
Hakuna kitu unaweza
niondokee out of my sight.
Sikiza.
niambia.
I don't even want to.
Huyu ndio bibi yangu, huyu ndio bibi yangu, huyu ndio bibi yangu.
Bibi yako wapi?
Nyamaza kidogo, nyamaza.
Huyu ndio bibi yangu. Huyu
Leta,
Not again anymore.
ndio bibi yangu, huyu ndio bibi yangu.
Not again anymore.
usituvunjie viti.
It is over.
Wewe ndio utafuta mtu mwenye.
It's over. Not again anymore.
Unakuja kuniharibia hapa ndoa yangu.
Not again anymore.
Unakuja kuniharibia ndoa yangu wewe.
Not again anymore.
Utakuja kuniharibia ndoa yangu.
Not again anymore.
Nyamaza.
Eh?
Nataka unyamaze kwanza nisikie
Not again.
Just calm down, calm down, calm
No, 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 no. I
nyamazishe.
down, calm down.
don't want anything
Stand there.
Calm down please, calm down, calm down.
from you. Sitaki chochote kwako.
Come, come please, calm down, calm down.
Sitaki, sitaki. No, I'm no longer interested in you. Huyu Jackson, don't ever come ever near me again.
Please. Please calm down, please calm down.
Ebu mam, kuja kidogo tuongee.
I don't want anything to do with you.
Nataka ucalm down tuzungumze. Si ni kweli?
Sitaki.
When you do that,
Tulishaongea, tulishaongea, tulishaongea na tumemaliza. It's over, it's over. All that I know, it is over.
talk to me. Talk to me, tell me how you are feeling right now.
Tumemaliza.
Tell me how you are feeling right now.
Not good at all. It's not a good feeling at all.
Okay.
It is weird.
Calm down, calm down. Calm down, calm down, calm down.
So una
Assume it was me.
Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
You got me with such a scandal. Siwezi.
All this is total lies. This is total lies. This is total lies.
Sitaki, natamani nichape mtu niondokee.
These are total lies. This is total lies. This is total lies.
Niondokee, niondokee.
This is total lies.
Natamani nigonge mtu hata wewe.
This is total lies.
In fact, you are the cause of all this mess.
Huyu simjui.
You are the niondokee, niondokee.
Simjui, I don't know him.
Mom, nataka utoe
Simjui.
Sitaki.
glasses zako.
I don't know this lady here.
Hebu nyamaza mzee kidogo. Remove your glasses so that we can keep them safe for you.
Huyu ni shetani huyu, huyu ni shetani huyu amekuja kuharibu.
Wacha zivunjike atanunua.
No, no.
Huyu ni shetani huyu.
Nyamaza mzee.
Amekuja kuharibu ndoa yangu.
Nyamaza kidogo.
Wewe, wewe, wewe.
Keti hapa, keti hapa. Keti hapo. Keti hapo.
Usinigonge, usinigonge. Aliniambia hana bibi, usinigonge mimi.
No.
Mimi Nigonge.
Remove your glasses.
Aliniambia hana bibi. Ni mimi nilienda kwake ama
Leta.
Kueni ama nizitupe pia.
ni yeye alikuja kwangu? Kwetu ni Nyeri.
Producer, tusaidie hii glasses tafadhali.
Na huyo mtoto utakuja kumlea. Utakuja kumlea. It is over between your wife.
Hili ndo unaendanga kufanya kwenye
Ma'am.
Na mimi utanioa.
umeenda. Hilo unaenda kufanya kwenye umeenda.
Mimi utanioa.
Kwa nini ma'am? Ah ah.
Hilo unaenda kufanya kwenye umeenda.
Ebu kidogo, let's relax.
Hili ndo unaenda kuniaibisha kwenye umeenda.
I want you to calm down, okay?
Wewe nitakunyorosha.
I want you to calm down.
Wewe umekuja kuharibu nyumba yangu.
Mzee, hebu kuja kwa mke wako. Mzee, kuja kwa mke wako.
Nitakunyorosha.
Hilo unaenda anikaribia kufanya nini?
Hebu please, please. Let's behave, okay? We are grown ups. I want us to behave. Don't push, acha kutupa viti around.
Nitavunja hata zote.
Keti hapa. Naomba uketi hapa.
Na alipe.
Just sit there.
Nitavunja na alipe.
Just sit there, okay? Just sit there. Mzee, chukua kiti ukuje.
He's responsible for all this.
Chukua kiti ukuje. I want us to have a conversation.
Nitavunja zote na alipe.
Later. Usikae mbali, we can't see you. You don't want to.
Hiyo mshahara ya Nyeri inaweza gharamia hizi viti zote una ulipe.
Keti ma'am, keti ma'am. Nataka utulie. We can talk without violence, okay? We can talk without fighting.
Not now.
Mjue venye mtalea mtoto.
Keti hapa.
Wewe nimekwambia nitakunyorosha wewe.
We. Na wajue na nani?
Mjue venye mtalea mtoto.
Was I there?
I don't know.
Uliniona Nyeri?
I don't know.
Uliniona Nyeri?
Hata wewe mbona usifuate hata wewe mbona usifuate bibi bwana yako?
Usinianze, uliniona Nyeri? Uliniona Nyeri?
Bwana yako alikuwa amekosa nini ili akuja
Ah ah.
Wewe tafuta mtu mwenye
kwangu?
Nitambebeanga hii
ulikuwa na yeye.
Alikuwa amekosa nini ili akuja kwangu?
Tafuta mtu ulikuwa. Wewe
Unyoroshe nani?
Mzee, keti hapo tafadhali.
nitakunyorosha.
Unanyorosha saa hii ufurahishie bibi yako, lakini hakuna kitu naweza niambia mimi.
Songesha kiti uketi.
Hakuna kitu naweza niambia mimi.
Keti hapa. Sit here.
Ati unyoroshe nani? Saa hii ndio unasema unijui na you know me more.
Songesha mbele, songesha mbele.
Na ukitaka niongee mambo mingi nitaongea.
Funga hiyo mdomo nitakunyorosha wewe.
Songesha kiti mbele.
Ukitaka niongee mambo mingi nitaongea.
Funga hiyo mdomo nitakunyorosha saa hii.
Usiniambie utaninyorosa.
Uliona Nyeri tutalea aje?
Don't move.
Mimi
Mimi
Keti hapo.
sijui.
nahusikaje kwa kulea yenu eh?
Sijui, sijui.
Uliniona Nyeri?
Mimi sijui na
Fact hata nimeachiwa wewe ni deal na wewe vizuri.
Keti hapa ma'am, keti hapa ma'am.
usiniamkie mimi.
Let me sit with you.
Don't drag me in your foolishness.
Uliza bwana yako alikujia nini kwangu. Hebu uliza bwana yako.
Don't drag me into your foolishness.
I don't care.
Here.
I don't care. Lakini muulize alikujia nini kwangu?
Sit.
Alikujia nini? Kuna kitu mnaweza niambia?
Sasa mzee, what I want you to do, you are ngoja, you are the man in this group, okay?
Aseme.
You need to protect women, don't fight, don't be violent against a woman.
Naongea ukweli.
Ni sawa?
After all, huyu ndio bibi yangu huyu.
Okay, huyu ndo bibi yako.
Mama watoto wangu huyu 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 huyu.
Okay. Okay.
Hata wazazi wangu wanamjua ni huyu.
Sasa niulize, kwa nini mke wako hakutrust akisikia hizi mambo?
Hajawahi hata ukimuuliza. Nikirudi nilikuwa kwa nyumba simu yangu anakaa nayo.
I think this is the first time. I have never heard of it again.
Hajawahi ona kitu kama hicho hata kwa simu.
Okay.
Ndio.
Wewe haufanyangi, ngoja, wewe haufanyangi mambo ukienda huko unatafuta
Si kuna DNA.
Ah, hapana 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 hapana.
wasichana?
Mimi nikienda kikazi na concentrate nafanya kazi yangu.
Yaani hii ndio competition tulikuwa tunaitiwa hii ya huyu.
Okay. Okay.
Hata mimi ni mtu wa kanisa.
Okay. Sasa lakini according to wewe unasema huyu mzee wakati alitoka Nyeri alianza kukughost but haukujua ametoka kazini.
Yes, hakuniambia.
Okay.
Hakuna kitu aliniambia, simu hachukui, namtumia voice call hanijibu, hakuna kitu ananifanyia. Mwisho mwisho mimi mwenyewe nikaenda huko hosi.
Yes.
Nikauliza mambo ya Jackson. Nikaambiwa Jackson alikuwa amekuja huku for 6 months. Na asha.
Ashaenda.
Ndio maana nilitafuta Wanjiku.
Malaya ni malaya.
Wewe uko na evidence, wewe uko na evidence, uko na
Usiniite hivyo. Ndio maana
Ngoja, mzee nyamaza.
evidence.
si kuna DNA. Hakuna kitu naweza niambia. Imagine hakuna mama, kuna DNA. Kama nadanganya, sijui na si wewe ni mama.
Mama, mimi ni mamako. Mimi ni mamako. Mama, mimi ni mamako.
Sijui unakataa kuitwa mama na wewe ni mama.
Wewe nyamaza, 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 nyamaza kwanza.
Ninyamaze nini? Usiniambie saa hii ninyamaze na mbeleni huku unaniambia ninyamaze.
Wewe nyamaza.
Mimi nimekuja hapa niambiwe venye nitalea huyu mtoto.
Hiyo DNA utagharamikia.
Aya, hiyo mimba ambayo uko nayo, is it something that you guys planned ama ime happen tu?
Mi hebu niseme hii kitu ili happen.
Okay.
Unajua? Lakini aliniambia kuna siku kitabu nilikuwa nimemuuliza, sasa babes nikuulize, na sasa nikipata mimba itakuwaje? No worry. Sina kuambia mimi sina bibi. Mtoto tutarea.
Okay. Tutalea. Na wakati alikuambia alikuwa na mke na watoto wakaachana, alikuambia mke wake na watoto wake wako wapi? Wako Ushago, wako Nairobi, wanaishi pamoja, anawasaidia ama hawasaidii?
Aliniambia yeye na bibi yake, bibi yake ni mtu ako na kazi, lakini bibi yake juu ya ile pesa alikuwa nayo akaanza kiburi.
Okay.
Juu ni kama alikuwa anapata mshahara mingi kuliko nani? Kuliko bwana, kuliko yani bibi alikuwa anapata mshahara mingi kumliko.
Okay.
Sasa akaanza kiburi. The moment alianza kiburi, heshima ikakosa. Yeye akajitoa.
Kajitoa. Okay.
Nikamuuliza, na what about the kids? Juu watoto hawakukosea hapo. Akaniambia hashughuliki juu bibi yake alimuonyesha anajua kila Anaweza kila kitu. Sasa yeye anatafuta mtu anaweza endelea na maisha na yeye. Na ndio maana nilikubali, juu hata mimi nilikuwa nataka mtu tunaweza endelea na maisha na yeye. So mimi nikiitikia Jackson, aliniambia waliachana, bibi yake ako kazi, anasimamia kila kitu juu ni mtu ako na pesa.
Ukadanganywa ukaitikia, mjinga wewe.
Mimi ni daga, hebu nikwambie, mimi hakuna kitu alinidanganya.
Mjinga.
Mature enough, mimi si mtu wa kuambiwa ati nakubali. Venye alikuwa anani treat, I'm telling you, alikuwa na huyu mtu, ile nyumba nilikuwa, aliniambia nitoke hiyo nyumba.
How was he treating you?
Akaenda akakoboa nyumba, nilikuwa nakaa nyumba ya 20K. Unaona? Haya, alafu hiyo M-Pesa nilikuwa nimeajiliwa, akaniambia nitafute line yangu atanibaia. Mimi nikatafuta line mambo ya Safaricom na mimi nikaweka M-Pesa yangu.
Huyu anakudanganya, akuonyesha
Okay.
Sidaganyi.
evidence, anakudanganya huyu.
Ngoja tu mzee.
Haya.
Anakudanganya huyu.
Ulikuwa na pesa mingi hivi za kusambaza.
Huyu anakudanganya huyu, ni uongo.
So Jackson, ulikuwa na pesa mingi hivi za kusambaza.
Huyu anakudanganya, huyu anakudanganya, huyu anakudanganya, huyu anakudanganya.
Ulikuwa na pesa mingi hivi za kuniharibia, za kuharibu, si ndio? Ulikuwa na pesa mingi hivi, ulikuwa na pesa mingi hivi za kusambazia watu.
Anakudanganya huyu. Huyu ni muongo, huyu ni muongo.
Aliniambia kila kitu na ndio maana nilikubali. Alikuwa ameniweka na maisha mzuri.
Okay.
Sasa ile mimi sijui what happened mpaka wale unless aseme hapa.
Okay.
Juu hata kama alienda hakuwa anajua niko na mimba.
Okay.
Hakuwa anajua niko na mimba. Sasa ile yeye hiyo contract yake sijui kama ni contract ilifika akatoka, hakuwa anajua.
Ni nini unachukua?
So wakati hiyo contract iliisha, yeye hata hakukwambia anatoka Nyeri?
Hakuniambia.
Okay.
Na ndio maana yes, na ndio maana niliona yes.
Alienda tu na akaacha kukuongelesha. Okay.
Mpaka nikipiga simu, haya nikasema hebu nitumie namba ingine. Sasa hiyo niliomba mtu namba, yani simu nimpigie, hiyo alichukua. The moment aliscan sauti yangu akakata. So nika give up. Na ndio maana mimi nilifikiria nikuje kwako ili unisaidie kuona kama nitampa.
Yeah. Utampata.
Atoe evidence.
Aniambie
Huyu anadanganya, huyu ni
Hebu nyamaza.
niko na messages, niko na messages.
shetani huyu. Huyu amekuja kuharibu nyumba yangu huyu.
Si kuharibu. Mimi si kuharibu nyumba yako.
So huyu demu ni wazimu.
Huyu ni wazimu huyu.
Huyu ni wazimu.
Nimekuambia huyu ni wazimu.
Akatoka Nyeri, akaacha Nyeri hakukuwa na wanaume, akaacha wanaume wote wa Nyeri, akapitia hizo shops nini ma shopping center zote, akuje kukutafuta Nairobi.
Atoe evidence. Atoe evidence sahihi. Tuko hapa. Atoe evidence. Atoe evidence sahihi.
So huyu demu ni wazimu hapa, hayuko sawa according to you.
Sasa
Atoe evidence. Atoe evidence.
Hayuko sawa huyu.
umeinsist juu ya hii evidence na nataka tutachukua simu ya Veronica, producer nisaidie na simu ya Veronica.
Yes.
We are going to see kama huyu msichana mmekuwa mkiongea na yeye na kama mmekuwa mkiambiana mambo ya mapenzi, okay?
Of course. Thank you. Thank you.
Tufungulie simu.
Yes. Ili uone mi si wazimu. Mi si wazimu na siwezi kuwa wazimu.
Umemsave aje kwa simu yako?
Babes.
Babes.
Na imewekwa ya nini?
Live.
Keti hapa.
Na pengine hata imebaiwa na pesa ya mzee wangu.
Keti.
Haina shida.
Keti.
Hata wewe umeshika.
Nataka hii simu hii.
Hii simu nataka kukupatia uweke namba ya mzee. Sawa? Utaweka namba ya mzee?
Simrudishi. Nitaweka na sitamrudishia.
Hautamrudishia? Sasa sitakupatia basi kama hautamrudishia.
It is my husband's money.
Kama hautamrudishia.
Hata nimemsave myself because yeye ni wangu.
It is my husband's money. This one.
Sasa mom,
Naitaka.
Ngoja kwanza tuone message.
Naitaka ama pia wewe urambe chini.
No.
Nataka hii simu ama pia wewe nikunyang'anye hii simu.
Sasa mom, what you're not going to do is disrespect me on my show.
Nataka hii simu.
Ni sawa?
And I'll pick the phone.
Sasa, no, you will not do that.
Just give me the phone.
If you want to leave right now, you can leave, okay?
Give me the phone.
If you want to leave right now, you can leave.
Before I leave, give me the phone.
Because this is someone else's property and I'm the one handling it.
Give me the phone. Yes. And I want to break it now.
No, you are not breaking it.
Into pieces.
No, just calm down, calm down.
Into pieces. I mean into pieces.
Babe, huyu anakudanganya. Huyu
Is
Ngoja tuone
anakudanganya.
it not your money?
text.
No, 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 no.
My husband's money, for information.
Wacha, wacha.
Tuone text.
You wait. Ngoja,
No, I want...
It's my husband's money.
ngoja.
Ni
Ngoja,
Give me the
sawa.
mimi ndio nimeitisha evidence.
phone. I need the phone right now.
Mimi ndio nimeitisha evidence. Mimi ndio nimeitisha evidence.
It doesn't matter whether I will be told to exit the place.
Ngoja, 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 nimeitisha evidence.
It is none of my concern.
Ni sawa.
I want the phone.
Na sasa mimi nitakwambia one thing hapa, we have rules pia. Ni sawa. I understand your heart, I understand you are angry, and the reason why I called you here ni so that we can figure things out together. So I'm going to request you work with me. Ni sawa? You are going to work with me?
A bit.
Yes, I want you to.
I'll give it a try.
Okay. Now I want you to work with me, na kitu ambayo nataka ufanye saa hizi ni uniambie kama profile yenye iko hapa ni ya mzee wako na kama namba ni yake, sawa?
Okay.
Without taking the phone, okay? You promise?
Okay. Yeah, I promise.
Okay. Fungua. Ah, ndio hii imefunguliwa bado. Sawa? Hiyo huo ni mzee wako? Hiyo namba ni yake.
Imagine. Imagine.
You have promised to behave.
But I am bitter, still very bitter.
I know you are bitter, but you cannot break her phone.
But you are the one. It is the reality.
That is his number, that is his profile.
Yeah.
Mzee, whatever I'm going to read ni kati ya wewe na Miss Veronica. You are not going to deny anything kwa sababu ni evidence ambayo ulikuwa unataka. Okay? Weka pattern. Sit there. Just sit there. Just sit there. Haya.
Anzia hapo juu.
Kuna conversations between wewe na this lady. This is you saying, telling him hi. Veronica anakuambia hi, unamwambia hello dear. Anakuambia how was your day? Anakuambia my day was more awesome. How about you? Missed you so much. Anakutext anakuambia thanks so much dear, now tuko weekend. Una text Veronica unasema yes, I have about 5K ya kuspend over the weekend. What's your best drink?
Yes. Now am I mad?
Mbwa ni mbwa tu.
Am I mad?
Hata ukifanyaje.
Yes. Alikuwa ananitreat hata kukuliko.
Na kinakaa na hapa.
Ma'am, tusipigane na hizi.
Unajua nitawanyorosha nyinyi wote.
Tena.
Unajua nitawanyorosha.
Tusipigane na hizi.
Juu ya nini?
Just dare me.
You can.
Dare me. Dare me. And you know how irritated I am.
Ulito ule
Mimi huwezi nigonga mimi.
Don't fight a pregnant lady mzee.
Yes.
Don't fight a pregnant lady.
Just dare me. Dare me.
Pigana nyinyi
Aya,
Dare me, Jack.
wenyewe, lakini
mzee, tuweke hizi viti pamoja.
And you tell me which is my mistake.
Niweke hizi viti pamoja.
I am the one who got me in such a scenario.
you have 5K.
Niweke hizi viti pamoja.
mtu asonge hapa sahi.
Niweke hizi viti pamoja.
Try.
Mpigane nyinyi wenyewe, lakini msiniulize swali tafadhali.
Any one of you, mtu asonge hapa sahi.
Don't touch these chairs.
Nitawanyorosha.
Okay? Mtu asiguze hizi viti. Ni property ya production. We don't want to hurt anyone here. Sawa ma'am?
Mpigane nyinyi wawili, mko na nguvu, mimi sina nguvu ya
Simama hapa.
Wewe umekuja kuniharibia nyumba.
kupigana.
Kuja.
Umekuja kuniharibia nyumba.
Usijaribu kunigonga mimi tafadhali.
Umekuja kuniharibia nyumba.
Usijaribu kunigonga, ugonge bibi yako. Mimi nataka uniambie venye utalea mtoto. Hapa tulikuwa na 5K na ukaniambia uko na 5K.
Waacha nikuambie.
Yes? Na ukanitreat.
Wewe
Ma'am.
Usinigonge mimi, mimi usinigonge.
Ma'am, don't fight tafadhali.
No, usinigonge.
Si tumeagree hakuna vita mzee, hebu kuja tafadhali.
Usinigonge.
Si huyu ni mke wako?
Eh.
I want you to stand by her side.
Mimi usinigonge. Mimi usinigonge at all.
By whose side? Not me. Asimame huko kwa Veronica. Yes. Ni demu yake.
Hebu fungua hii simu yako tafadhali. Nataka usimame kando ya mke wako mzee.
Veronica ni demu yake, asisimame.
Simama kando ya mke wako.
Asisimame kando na mimi. Nitamgonga vibaya na hizi viti.
Ni sawa ma'am, basi kuja simama na mimi.
Asimame kando ya Veronica.
Kuja simama na mimi.
Yeye ni wa Veronica, asimame na Veronica.
Ndio hizo text.
Kuja simama na mimi.
Wakazae wale.
Do you want us to take a break?
Asimame na I don't even care.
You don't care?
It's none of my concern.
Lakini mtoto, mimi nataka kuambiwa venye mtoto atare.
Ngoja kidogo. Let her first breathe. I know you are feeling bad right now. Najua kenye unahisi ni mbaya sana, si ni kweli? And we don't want to ignore that. We are not ignoring that. We just want to prove that your husband anakuja hapa kudanganya, okay? Because he is lying to you and he has lied to this lady. Ni sawa?
Ulikuwa unadanganya nini na bibi?
We are not against you.
wewe.
Sasa ona sasa matokeo.
Okay? Do you want to sit down?
Mtazaa mkalee.
You don't want to sit down?
Siwezi lea kama huko.
Hebu tutulie kidogo. I'm sorry, okay? Mama Kelvin, I'm sorry.
I'm even going home. I better go home. I better go home. Rather than this coming all the way to come.
I want you to talk to me.
Don't want to be accompanied by anybody else. I want to be me and myself alone.
Okay? Okay.
Don't want it. Don't want anything to do with him. Let him go out to that lady. I don't want anything associated to him.
It's okay. It's okay. It's okay. Okay?
I'm annoyed. I didn't expect this. I'm very disappointed.
Okay. I understand you're feeling so bad right now, okay? And I am sorry.
17 years down the drain.
Yes.
Let me just go.
Because I don't want you to go kama bado unahisi venye unahisi.
I didn't expect this.
Najua uko na hasira.
This is too much for me. I didn't expect this. This is too much for me to hold. I wasn't expecting this. Let me just go home.
You have always trusted your husband.
Yeah.
Okay. Hata akienda huko sijui Dadaab, sijui Nyeri, sijui whatever, Mnaongeanga kila wakati when he's over there?
Vizuri sana.
Okay. You have never shukuda ati oh, ako na sijui ka mtu?
Sijai na sijaiona tena.
So akienda anakomboanga nyumba ama anapatiwa nyumba na hosi?
Wanapeangwa huko, kuna kuanga na free accommodation.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Mzee, kwa nini unajiangalilia hapo kama hii ni sinema and this is all you?
This is not about me, but tuta square out much, much later.
Songea tu kidogo.
Tuta square out much, much later. Yes.
You are even pocketing and walking confidently.
Because I'm the man of the house.
Okay.
Yes.
Do you understand you have hurt your wife?
Tutaongea kwa nyumba, tukifika kwa nyumba tutamaliza hiyo maneno sasa. Yes.
Hautaki kumexplainia?
Na huyu naye DNA awe tayari.
DNA. Si wewe ulisema unataka evidence?
Yes. Evidence ndio, nataka evidence.
Na si tumekuonyesha hata sijamaliza kusoma?
Ndio evidence ni sawa, lakini wacha aenda ajifungue DNA na uwe utagharamikia.
Nijifungue na nini?
Songa karibu mam, songa karibu Veronica.
Utagharamikia.
Mimi hebu nikwambie.
Utagharamikia hiyo DNA, utagharamikia.
Mimi nigharamikie? We.
Huwezi kuja kuharibu nyumba yangu, wewe utafute mtu ulikuwa na yeye.
Nitazaa sikatai, lakini tukitoka hapa msikizana bibi yako ile pesa mnanipatia ili nikirudi nijue venye nitajipanga na hiyo pesa.
Like seriously, mimi nahusikaje kwa mimba zenu?
Sijui. Mimi sijui.
Mimi nahusikaje? Wewe ni mjinga tu. Mimi nahusikaje?
Sema ni mjinga, lakini hii kazi yote ni ya bwana yako.
Nilikuwepo mimi, uliniona nyeri? Uliniona Nyeri?
Si haukuwa Nyeri, lakini tafadhali muongee.
So umesema vizuri ni ya bwanangu. Bwanangu alitumia nini yangu ndo upate mimba?
Yes. Hapa yes, hakuna kitu alitumia.
Kwani niko na kitu ya kuwekana mimba? Mbona unasema yeye na bibi yake? Mimi, stop dragging me into your nonsense.
Hakuna kitu alitumia.
Stop dragging me into your stupidity.
Hapana, hapana.
I'm not stupid like you are.
Utamwambia nipatie pesa. Okay, it's okay, but mimi nataka venye mtoto wangu atalewa.
Stop dragging me into your nini? Into your shit.
Huyo anaharibu nyumba yetu huyu.
Anaharibu nyumba yako. Saidi unaona?
Unaharibu, unaharibu.
Saidi unaona eh?
Uende ujipange.
Mimi
Usinihusishe kwa upuzi yenu mimi.
Wachana na huyu, uende ujipange.
Mimi si muhusika kwa upuzi yenu.
Saidi unaniluka. Unaniluka mchana.
Uende ujipange.
Like serious.
Wachana na nyumba yangu wewe.
Unaniluka mchana. Saidi umejua uko na nyumba. Ukiwa Nyeri, hauko unajua kuna nyumba hapa, sijui uko na familia.
Hizo ni zako, hizo ni zako.
Ni zangu.
Hizo ni zako.
Wewe utamlea huyu.
Wewe uko na wazimu wewe.
Mimi siko wazimu, nipeleke usi uniambie kama niko mgonjwa kwa akili yangu.
Wewe ni wazimu. Enda Mathare upimwe.
Peleka bibi yako home.
Enda Mathare upimwe.
Peleka bibi yako home.
Yes, tunaenda.
Enda waangalie kama akili inafanya vizuri.
Peleka bibi yako Nyeri, endeni.
Huyu ni
Mimi hakuna kitu
Endeni, mimi
wazimu huyu.
umeniambia.
nitabaki hapa.
Huyu ni wazimu huyu.
Hapana, mimi uniambie venye tutalea mtoto. Sina mimi in fact mi sitaki unioe kama uko na bibi, juu hauko umeniambia uko na bibi. Mimi niko na haja ya uniambie nitalea mtoto wangu aje. Eh? Na mimi si wazimu, nitoke all the way from Nyeri nikuje nikwambie ati niko na mimba yako. Kwani mimi niko wazimu aje?
Enda Mathare wewe.
So kwa wanaume
You have been,
Upimwe.
wote ni wewe tu nimeona.
Veronica, you have been looking for this man for the last 3 months.
Aje? Yes, 3 months, not 3, 4 months.
4 months.
Mpaka nimeenda hosi yenyewe nikaambiwa alienda.
Okay.
Haezi nichukulia simu, haezi, yani you, mi sitaki kujua, sitaki kujua mimi, imagine.
Am I excused to go home?
Me I don't know, but utalea mtoto.
So, Mom, I want you to stand here with me because I'm going to cut this video there, angels.
Mwambie aongee ukweli.
Ninarudi saa hizi. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.